Kwema huko? Sasa vipi kuhusu ile biashara nilokuambia? Kama nataka tufanye ubia mimi na wewe uko vipi? Ah, mimi huku tayari, mambo yote tayari huku. Mboga mboga tayari na ile issue nilikwambia kama kuna ndani nitakayofanya wa dagaa. Vile vile tayari nao. Sawa, mimi nitakuja kwa wapi? Kwa Nigeria nitakuja. Ndio. Kuna tajiri mmoja yuko wapi? Canada vile vile ameniambia kwamba nako vile vile nifike ngampelekee hiyo bidhaa. Kazi sijui kidogo niletea vipi nini, lakini nisiwaze. Dagaa alikuwa ni kidogo, lakini hata hivyo nitakuletea. Ndio. Hapana, bei yetu ni ile niliyokuambia. Ile ile bei yetu. Sizidishe sipunguze. Ndio, kwa sababu mimi na wewe tena hatuharibiani kwenye kazi. Lazima itakuwa hivyo. Na inshallah tutafanya kazi vizuri. Ndio basi poa, nitakupigia baadaye. Hapo.
Anze Kipwagiro. Hali gani?
Kwa hiyo vipi?
Safi.
Shwari lakini.
Shwari tu.
Upo?
Nipo. Kama sipo manake we huonekwi. Naona miwani kusheka juu ya dari juu.
Wewe naye kwa vichekesho vyako karibu kae bwana.
Mzee Kipwagiro.
Leta habari mpya.
Naona siku hizi mambo si mabaya.
Ah, nashukuru.
Mzee Kipwagiro kunenepa.
Sasa na ndivyo ndofanya hivi bwana vipi?
Alhamdulillah.
Leta habari. Lazima ninepe, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kazi zangu bwana nilizofanya sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu yani inanitoa sana.
Haya kazi gani?
Baba, nina kazi nzuri sana. Nina kazi hizi za mboga mboga hizi. Na vile vile kuna mradi najishughulisha nao, nalima mboga mboga sana. Na vile vile kuna mradi mkubwa sasa hivi nafanya.
Haya ndani wa nini huo?
Mradi wa hawa samaki samaki hao. Sasa hivi bwana mkubwa, natoka toka sana kiasi, natoka sana sana sasa hivi. Kwa sababu yani sasa hivi kazi nilionayo, yani nenda Switzerland, nenda Canada.
Haya kote huko ndio kufanya nini?
Ndakipeleka samaki. Kwani wewe hujui kama siku hizi najishughulisha na kilimo cha samaki? Nenda Switzerland, Canada, Nigeria,
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
salam. Sawa eh? Nikitaka nawe mwenzangu jishughulishe na kilimo cha samaki au unasemaje?
Sawa, lakini wajua mwanzoni ngumu. Sina chochote hapa nilipo, suruali ni za puta puta.
Hiyo si tatizo.
Ehe.
Mimi sasa hivi nifanya biashara kubwa sana wa vilimo hivyo samaki. Sawa? Sasa hiyo pinda hapo utakubali. Mbona utatoka kama mimi nawe utakuwa kama mimi.
Mpaka Switzerland.
Wewe utafika Switzerland, Canada, Nigeria, Pakistan, mote utafika.
Mpaka Kombo kichwa.
Yaani mote utafika. Sawa eh?
Namba nafaidika.
Lazima ufaidike, ila kama utaona kama sera ijalo kufika hiari yako. Lakini nishakwambia tayari.
Na maana wewe una kilimo cha samaki kingi, mashamba mengi sana.
Mimi yani na mashamba mingi sana ya samaki sasa hivi. Kwa hiyo na mwenzangu, nataka na utoe kiuchumi.
Sawa, hamna mashaka. Kwa hivyo hamna mashaka kwa mashamba ushakuwa nayo wewe. Na hivi ushapokuwa.
Sasa sikia nikwambie. Mimi nataka nikuweke wazi. Sawa eh? Yaani sio nguo, yani kukuweka wazi kukufahamisha ukaelewa.
Uniweke wazi univue nguo au
Wewe una simu hii? Yaani yote nimenunua kwa sababu ya mambo hayo hapa.
ya kuramba hii.
Si ya kuramba. Hii ni simu ambayo natumia kuhusu mambo hayo niliyokuambia. Sasa sikia nikwambie, ili kuweke wazi ufahamu. Na hicho kichwa chako naomba ukiweke unisikilize mimi huku nayokuambia. Yaani sijakwambia kama mashamba unafahamu wewe, mashamba ya mihogo ni haa. Yaani kuna bwawa kubwa sana. Bwawa hilo ndilo ambao kuwa nafuga samaki. Sawa? Kwa hiyo kila ambapo utafanya kama nilivyokuambia, basi maisha yako yatakuwa ni mazuri sana.
Ndio ukisha wawakamata wapeleka huko.
Unaona eh? Napeleka Switzerland, Canada, Nigeria, Pakistani na sasa hivi nilikuwa nimefanya biashara kubwa sana wa mambo ya samaki.
Mungu akubariki.
Asante kwa sote. Kwa sote. Na mambo haya dagaa dagaa haya. Yaani kusipime. Sawa?
Sawa.
Basi poa.
Basi haya, ikishakuwa tayari tu nitakutafuta.
Hapo. Ah, basi poa.
Haya basi.
Salimia huko.
Haya, hamna tabu.
Ah, poa.
Ni vizuri sana hiki.
Ah, acha na mimi basi.
Ama kweli. Tembea ndo kama huku kumbe. Ninasikia. Leo ndo kanifungwa sasa. Kuna kilimo cha dagaa. Mimi nachukua mabegu tu haya, nalima mihogo, kitoyonda nikinunua sokoni. Kumbe kuna kilimo cha dagaa.
Koja niliwahi dagaa sikuja walishapikwa. Ah, mke wangu sasa hizi.
Salama.
Kama mambo vipi?
Safi tu. Haya.
Mke wangu kwanza sina huku wala kule.
Haya, kuna nini?
Ile dagaa limo?
Limo he.
Alhamdulillah, yuko vizuri sana.
Haya.
Kaniletee kwanza. Kaniletee upesi. Upesi mke wangu upesi. Upesi. Inadondolewa vipi? Mbio mbio. Mbio mbio. Mbio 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 mbio. Hai, imekuwa vizuri sana. Imekuwa vizuri.
Sawa. Salama kweli, maana nilikuwa nishaanza kulipika hilo lakini nasema bora kwanza kachume mboga.
Ah! Mke wangu wengeniua leo.
Haya, kwani nita eh?
Rohoni. Wengeniua rohoni mke wangu.
Sababu
Hey, sababu mke wangu hijui taaluma yake hii.
hana taaluma gani?
Nakwambia ninapita hapo kwa jirani hapo.
Ehe. Eh.
Namuona Mabirimbi na Mzee Kipwagile.
Ehe.
Wazungumza kwamba kuna kilimo cha dagaa.
Ka.
Ehe.
Eh. Sasa na wewe naenda kulima.
Sasa mke wangu mimi ndalima ile shamba niloiacha kwamba nitapanda mihogo, sasa napanda ile dagaa.
Ehe.
Najua wakati wa kuvuna huku navuna muhogo, huku navuna na dagaa.
Basi tutaneemeka mwaka mume wangu.
Kitoelewa. Acha nikachukue jembe.
Haya, mume wangu liko jikoni.
Ehe. Hai. Nakwambia hapa mambo mazuri mazuri.
Eh. Mazuri mwenzangu, maana saa hizi dagaa tena kama lalimwa na muhogo.
Maana ehe. Ah, maana hapa mke wangu hapa mie nishapiga jiwe moja ndege hawa wawili.
Ah, tushaneemeka. Mm. Ndege wawili aka sana na muhogo.
Maana nikinywa muhogo navuna na dagaa. Kwa hiyo hapa inakuwa sini tena sokoni hapa kununua samaki wala nini.
Mume wangu kuranda kwako huko naona mambo.
Nakwambia mke wangu. Nakwambia mke wangu hapa usijiwaambia watu wengi majirani wakaja katuia.
Mm. Ni kweli, ni kweli maana halafu majirani wa hapa waweza wakaja wakaigiza na wao.
Acha tule mambo mpaka tujisikie tushanenepa.
E, ndala nenepesha hilo nasikia dagaa.
Baadaye ndo tutakuja tule watu. Nakwambia mzee Kipwagile, yani kilimo chake ni samaki dagaa na mboga mboga.
Basi haya, na nenda kaombe Mungu.
Sasa mie mke wangu nitakaanza na dagaa.
Haya.
Halafu nje naanze na samaki.
Haya, hamna tatizo.
Na nalipata zuri maana mbegu ni ile kavu kavu.
Mungu inshallah tufanye wepesi.
Na ile nkavu ile.
Kavu. Kumbe makavu ndo anaopandwa eh?
Mke wangu tukapanda mabichi hata kujaoza hata.
Ni kweli, ni kweli. Haya, nenda kaombe Mungu, shapata sehemu ya kulima kwa hiyo.
Haya. Haya. Haya, kesho nitakwenda lichukua jingi tupate tusaidiane.
Eh, haya. Haya, hamna tatizo.
Haya. Haya.
Nitamleta na mtoto naye pia tutaenda pamoja.
Haya.
Haya.
Mke wangu naona mboga jioni jioni tutakaiwahi kufutaria hiyo.
Tutawahi mume wangu sasa hivi tamaliza.
Haya.
Haya.
Usijiwaambia watu.
Asiwaambii.
Haya.
Haya.
Hichi kilimo hichi. Nilikuwa naona kwa watoto jakanija. Alafu hii mbegu hii naona kama hii mbegu ya wiki tu hii, maana madogo madogo. Mbegu ya wiki moja tu hii. Hii mbegu ya wiki. Ya moja. Ya moja. Hey. Pana kwambia hapa si mbali mbali hapa. Ah. Taka yazae kwa wingi haya. Yazae kwa wingi haya. Hey. Haya yazae hasa. Maana taka mambo yawe mazuri hapa. Mambo yawe mazuri. Mambo yawe mazuri. Hey. Mambo yawe mazuri. Haya. Hey. Piga hatua. Mahaba. Sokoni hawanionipo. Hapa tanki toa dagaa na muhogo umo. Eh? Kwa sababu hapa mie kwa jinsi Mzee Kipwagile alivyovundunka vile linene pahili utasema mkobe. Na mami watoto jinsi alivyo vile ama hata kanizidi yule. Hata kazidi kunene pa mami watoto hajanizidi. Tukia hapo anizidi kwenye kuchikuchi hota na hata kazidi kunizidi. Haya. Anajua imbegu ya mwezi tu hii. Ta mwezi mmoja tayari. Mbegu ya mwezi mmoja tu hii itakuwa tayari. Hakuna nenda uje. Si hakuna tatizo hapo. Mwezi mmoja naja.
Na viazi humu. Kwamba hata sijakaiona hii miche ya dagaa, sijakaiona hii. Nipande na viazi humu. Viazi vikiwa dagaa tayari. Kwa hiyo kesho nije nipande viazi. Ehe. Kwa mambo mazuri hapo. Ama sokoni, bye bye sokoni sasa. Takula dagaa hapa kwa muhogo. Ama Mzee Kipwagire kanipa elimu, kanipa elimu. Unani hivi? Mvua zote zilizonyesha hii. Mwezi nzima nasema message shamba, mkengi wa tamaa. Leo na jana ya miche ya dagaa hechomoza. Alala. Hauze kuwa pofu zile miche ilikuwa haina mbegu. Eh? Napanda muhogo na mbegu za viazi na ile dagaa kwamba tanki vuna mvune vote kwa pamoja. Lakini vinaota muhogo na viazi, dagaa hele chomoza. Ah! Mzee Kipwagire huyu muongo. Tena muongo fisadi. Kunipa mie nkala chakula kikavu. Nikaja nikapanda dagaa siku zile. Na naacha mwezi nzima na mvua hizi. Sasa ya maji. Basi ile chembo hata mbegu hata mbegu moja heto ya dagaa. Kilimo gani hicho kilimo cha dagaa? Ah! Ngoja nifuate Mabirimbi. Maana Mabirimbi kwa pamoja na Mzee Kipwagire. Ngoja nifuate Mabirimbi anifahamishe. Kwa pengine mimi nakosea hizi mbegu. Ah ah. Kwa pengine nakosea. Au dagaa ni bichi ilikavulisha kufa mbegu. Hebu ngoja nimfuate. Ngoja nimfuate Mzee Mabirimbi. Mabirimbi.
Eh?
Ha! Naona upo.
Ah!
Eh?
Hivi kelele kuwa mbavu.
Eh? Ha, kwanza acha. Acha kwanza.
Najaliza kabisa we.
Ah. Nyie mshazoea hivi, si twavuta tu nyadi muane hivi mara wajamba.
Ah, wajua tena huku vijijini tuntiliwa hii bora ile ngala tukatiliwa ile ya kuvuta nkuvute.
Eh? Eh, haya Mabirimbi tuongee. Nakula hasara kubwa sana.
Kama ndipata faida uende kuja nambia.
Ah, hilo nalo neno. Hilo nalo neno. Eh.
Twende zetu pale tukakae kitako.
Ha, twende. He Mabirimbi nikwambie we. Hasara niloipata mkubwa sana. He. Lakini ni ufisadi wangu mie.
Haya ufisadi wa nini? Kwa sababu wajua mambo siku zote kama huna ufisadi huwezi ukafanikiwa.
Hilo nalo neno.
Haya.
Ehe. Sasa Mabirimbi, huu mwezi uliopita huu nakumbuka niliwakuta sehemu we na Mzee Kipwagire.
Ah, pale uliposalimia siku ile.
Ehe. Sasa niliwasikia mwanong'ona nong'ona wakati ile napita ile, nikawasikia mazungumzo kuhusu habari ya kilimo cha samaki cha dagaa. Sasa mimi kusikia vile tu mbio na kwenda kwa mke wangu Bizaituni, mbio mbio kufika mtindo moja, salama yake nilipofika dagaa hajalipika. Nikachukua dagaa na jembe kina zangu nikalima, nikalipanda dagaa lile. Hata leo nenda heye chipu wa miche tena, nakwambia nitafuta dagaa mujarabu kabisa. Eh? Sasa mimi nitakunifahamisha sasa hichi kilimo cha dagaa ekufahamisha vipi wewe? Maana nakwambia nimekula chakula kikavu siku zile. Ninyang'anya mke wangu.
Tizama hivi hivi Bizaituni. Nimwambia ni pale ndio nitabaki. Natumaini kama mie nitavuna dagaa. Maana piga muhogo, viazi na dagaa. Hata nenda leo kwenye matuta, sio ni mbegu ya dagaa hata moja. Sasa mbona nicheka?
Amba kweli kumbe wajinga wakaliko.
Hivi mie ni nyinga?
Hunyinga lakini wakaribia ujinga, kwa sababu mpaka leo kuna watu vijijini hawajui kama Mwalimu Nyerere kashakufa. Ndiyo weye.
Ama Mabirimbi katika tusulo lintukana hili nkubwa. Limpita kimo. Juu ya ufupi wangu lakini Mabirimbi kunipita kimo kwa utusulo nitukana.
Samahani kwa hilo, samahani.
Haya.
Kwa sababu nataka nikwambie maneno mazuri. Wewe pale usingefanya haraka, bora wengekuja na wewe ukasikiliza vile jinsi alivyosema. Yule kasema ana shamba nyingi za nini, za dagaa, za kilimo.
Sasa hapo niliposikia hapo ana mashamba mingi. Ndio nami nikasema kile kishamba changu kidogo nilicho nacho ndikapande dagaa. Ili na mie nivune dagaa nile. Najua ningenenepa kwa dagaa na mke wangu Bizetu ni vile alivyo. Lengezidi hivi mama. Nakwambia.
Amba kweli. Si hivyo.
Haya.
Yule asafiri Nairobi, Uganda, Moshi, hata huko Kombo Kichwa, hufika kote huko. Lakini yule si kilimo kama unavyotarajia wewe. Kama utalima, utalima utapanda nini dagaa uchukue mmoja. Yule dagaa huwa kashakufa. Yule maiti kwenenda wenda mfukia. Je, wewe ukifa ina maana ukenda ukifukiwa utafukuka? Wahuoti kubakia mifupa tu. Basi ina maana na yule ulipofu inamfukia akambaki mwiba, ina maana sivyo kama hivyo. Yule atengeneza mabwawa hivi. Shona hivi akawatia wazima, akishawatia wazima hufuga mule kaa samaki mbalimbali, maana sitaki nkunini. Kisha ndio akasambaza, akasafirisha, akanambia na mie kama nataka ule ushirikiano atanipa mtaji, lakini na mie nifanye ile biashara. Sasa we ulikuja kumbe uko huku nyuma wasikiliza. Fisadi we.
Ama kweli Mabirimbi. Mie nechukua ile hadithi ya chura ile. Kuhadisi wa mwezi wa ng'ara kenda kateleka mifuta tu akajitia. Sasa mimi niliposikia vile ana mashamba makubwa alima dagaa. Mie netoka tu nkena nkanyang'anya Bizaituni dagaa nikamwambia nipe dagaa, nikenda shamba kule nikapiga matuta nkalima dagaa. Hata leo nenda heleo tadagaa. Kama nengeka amengesikiliza ningefaidi sana.
Ushakula mhogo mtupu.
Kumbe kama vile watu wavuga golidi.
Ehe. Sawa sawa. Sema tu wale hujenga kwa makubwa bandarini kule, kule kokoni kule. Hujenga kule kokoni kwa sababu upata zile tope tope.
Ama Mabirimbi sasa. Kwa hii bahari yetu ya huku Nsuka huku ndatafuta eneo hivi kwenye ile miti ile mikokokoko minini ile na hekabwa wanamie na hekalangu dagaa. Usikilize hapo mambo. Basi taki tena hadithi wa tena. Mabirimbi mambo ni
Usije ukafanya maskhara yo.
mkuondoka tumenaje mbenkeka sehemu bwawa nkati ya madagaa.
Ah, si kwa jembe, si kwa jembe. Hujenga kwa kuta yule.
Aha.
Anakuta. Usije ukafanya haraka.
Sasa Mabirimbi mwambie akupe mtaji tuwe pamoja.
Ila hamna mashaka. Mimi nilikuwa natafuta mwenzangu lakini sasa nishakupata wewe kigwaru. Huwa na akili, usije ukawa kama watu wa vijijini.
Sasa mie tako namwambia vipi mami?
Ukaja ukaona kama watu wa mpaka leo Nyerere waona kama hajakufa. Huyu rais hawajui rais gani aliyeka nchini, wao waona tafurani tu.
Nakwambia Mabirimbi ninaondoka huko nyumbani ninamwambia mke wangu leo ndavuna dagaa. Ankifika mamengo hatukuna nicheka.
Kanunue dukani.
Nkanunue kweli? Nikifika namwambia mke wangu mvua hizi dagaa nyingi sana niche poromoka poromoka talipofika kukuosha chakula kumbe nanunua duka ninapata ile kidogo.
Habaki kukucheka.
Hata tuzidi kwa akili.
Ah, hamna.
Ndio maana ukaambwa tuume nkichwa ndani ya nyumba.
Ah, ehe.
Kunipa raha nzuri kweli Mabirimbi.
Kanunue tu.
Acha nkanunue.
Haya basi sawa.
Nikishafika namwambia mamengo tulopata nini dagaa.
Ehe. Ehe.
Haya. Kwa hiyo basi haya.
Haya na mimi naendelea kwenda kupiga maji huku.
Haya, pole lakini bana.
Ah, pole wewe.
Haya.
Ah.
Haya bana. Haya.
Pole pole. Limpanda shamba nzima dagaa linalia vya. Ngoja zangu kaogende zangu msikitini mwenyewe. Kafya nguo pumbavu. Shamba nzima lina panda dagaa. Pumbavu lile.